Mojawapo yanachokifanya yanazuia baadhi ya mabaya yasitokee kwenye maisha yako.
Mm.
Kwa mtu asiyeomba, tafsiri yake ni kwamba kuna mabaya yatakuwa yanatokea kwenye maisha yake kwa sababu yeye haombi, ameshindwa kuyazuia.
Mm.
Na ndio maana utagundua sisi tunawekeza hata kuomba, unaombea labda mwaka huu sitakufa, hakuna ajali, hakuna ndoa kuvunjika, hakuna nini.
Mm.
Maana yake unajitahidi kuzuia haya mabaya yasitokee.
Mm.
Kwa mtu yeyote asiyeomba, kuna mabaya yatamkuta kwenye maisha yake kama uzembe wa kumruhusu adui aweze kupanda magugu kwenye maisha yake.
Mm. Mm.
Lakini jambo la pili, hata kama ikitokea mabaya yametokea, mtu yoyote ambaye ni muombaji, mabaya yatakuja, lakini hatampoteza.
Mm. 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 Sawa.
Unajua kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu ukisoma kwa mfano Zaburi 23 anasema nijapopita katika, Zaburi 23 inasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti.
Bonde la uvuli wa mauti. Mm.
Nijapopita, sio nitakapokufa.
Mm.
Anaposema bonde la uvuli wa mauti, tafsiri yake ni kwamba mpaka limeitwa bonde la uvuli wa mauti, maana yake kuna watu waliokufa ambao walivyojikuta wamedumbukia pale, wamelambwa.
Mm. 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 Mm.
Lakini anasema nijapopita.
Mm.
Kwa na sio nitakapokimbia, hiyo ni mwendo.
Mm. Ni kupita utapita.
Kuna watu mnapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kuna mwingine hapa anavyoongea anapita, hata sasa hivi hapa yuko kwenye bonde la uvuli wa mauti na afu hataki maombi.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa?
Na nimependa kitu hapo kwamba umesema kupita kwenye changamoto na nini hizi mtu anaweza kupita, kwa sababu Daudi mwenyewe anasema nijapopita sitaogopa, maana wewe uko pamoja na.
Sawa.
Maanake Daudi ni mtu wa Mungu kabisa na anaonyesha yuko na Mungu, lakini ana uwezo wa Ehe.
Anapita kwenye mabonde. Lakini pia utagundua, kama sijakosea, kama utanikumbusha vizuri, ni kwenye Mathayo nadhani 7, ile anavyoelezea ile watu waliojenga kwenye, anaelezea aina mbili ya watu, mmoja ni mpumbavu na mwingine mwenye hekima.
Mm. Mm. Ni sawa. Mathayo 7 kuanzia mstari wa 24.
Alafu anasema thank you, thank you.
Mm.
Anasema kuna aina mbili ya watu ambao ana describe pale.
Mm.
Anasema aina ya kwanza ya mtu ni mtu ambaye ni mpumbavu, na aina ya pili ya mtu ni mtu mwenye akili.
Mm. Mm. Mm.
Na akuchaguliwe kundi gani?
Mm.
Kundi ambalo utajichagua ni kutegemeana na aina ya maamuzi ambayo utafanya. Anasema haya, mpumbavu ni mwenye hekima ni mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba, sawa?
Mm. Mm.
Alafu anasema mpumbavu ni mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya nini? Ya mchanga.
Mm.
Sasa anasema ukiona wakati watu wamejenga hizi nyumba, kwa wakati fulani unaweza kadhani watu wote hao wote wana hekima, kwa sababu nyumba zitaonekana ziko vizuri, wanaweza kuwa wamepaka rangi vizuri, wameweka na nakshi nyingi zinaonekana vizuri.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm.
Lakini kitakachotofautisha kati ya mpumbavu na mwenye hekima ni nyakati za, anasema mvua itanyesha, maana yake yatapigwa upande wa juu, mafuriko yatakuja, yatapiga, mafuriko yanachimba hadi chini kabisa, anaenda kwenye msingi.
Mm. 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 Mm.
Lakini anasema kuna upepo zitapiga, umeelewa?
Mm. Mm.
Dhoruba zitakuja, zitakuja.
Mm.
Kama mtu ni mpumbavu, maana yake nyumba yake ulijenga juu ya mchanga itasombwa.
Mm.
Aliyejenga juu ya mwamba itasombwa.
Sawa.
Sasa na anasema hiyo kujenga juu ya mwamba maana kujenga juu ya neno la Mungu.
Mm. Mm.
Nilichotaka nikuoneshe hapa kitu kimoja. Anaposema nyumba, nyumba inaweza kuwa ni kitu chochote ambacho unakijenga.
Mm. Mm.
Kwa mfano, ndoa yako ni nyumba, biashara yako ni nyumba, umeelewa?
Mm. Mm. Sawa. Sawa. Mm.
Maisha yako kwa ujumla yote ni nyumba, malezi ya watoto wako ni nyumba. Kwa kuna aina ya nyumba unajenga, inawezekana ndoa unajenga, inawezekana ni biashara unajenga.
Mm. Mm.
Nikuhakikishie kuna majira, kuna dhoruba, kuna mvua, kuna vimbunga vitakuja kuijaribu hiyo nyumba. Lakini nikuhakikishie watu wawili ambao na uhakika nao pamoja na dhoruba kuja nyumba zao zitajengwa ni aina mbili ya watu.
Mm. Mm. Mm.
Jambo la kwanza ni mtu ambaye nyumba yake ameijenga kwa neno la Mungu. Jambo la pili ni mtu ambaye aliweza kuwekeza kwenye maombi kwenye hiyo aina ya nyumba anayoijenga.
Mm.
Kama ni ndoa, kuna aina fulani ya maombi amewekeza kwa ajili ya aina ya ndoa ambayo anaiendea.
Amewekeza.
Kwa maana yake mtu yeyote asiyeomba uwe na uhakika dhoruba zitamkuta na zitamharibu.
Mm. Mm.
So hiyo ni effect namba moja ya mtu asemaje?
Asiomba.
Asiyeomba.
Mm.
Lakini pia mtu asiyeomba maana yake ni mtu ambaye